Ladies and gentlemen, semeni kimeumana. Mimi hata nimetoka kubomoa nywele. Nataka si mnajua hii saluni yetu. Nataka sasa ni chane chane. Yeah. Alafu niko hapa kuongelelea what is not happening. You guys mnajua things are not okay at all at all. Tuko na mwenzetu hapa ambaye anaitwa Senje. Kuna Senje, kuna Kamati ya Roho Chafu. Something is, as we speak right now, Kamati ameshakasirika na Kamati amepeana zile pesa zenye walikuwa wamecontribute as a Sharon, wakapea Sharon, sawa? So, Senje, ndio maana nawaambia mchunge hizi midomo zenu. Senje alienda TikTok, akaanika Kamati na pegs. Akamharibia jina mpaka mi nilisikiza hizo nini mavideo za Senje mpaka nikalia. Is that how we are going to stay, we as team Gulf, Kenyans in Gulf countries? Senje mwenyewe ako hapa Saudi na ni Kemboi. Kamati ya Roho Chafu ako Bahrain na Kamati ndio anasaidianga wasichana. Ni nini wanaulizana na Senje? Senje, yani ile maneno yenye ilitoka kwa Senje, kwa mdomo ya Senje, mpaka mi mwenyewe nilishtuka. Nilishtuka mi mwenyewe. Alafu anakataa kuitisha msaada. Anasema niitishe Kamati msaada kwani ye ni sorry. Anakataa kuomba msamaha. Anasema ati niitishe Kamati msamaha kwani ye ni Mungu wangu. Eh? Yani guys, do you remember the story of Mwanakombo? Ule msichana mwenye alikemboi akiwa Riyadh, akasaidiwa na mama yake kukemboi na marafiki zake, lakini bahati mbaya akaenda akakufia huko nje, wakamficha. After tumeweka story social media, ndio sasa alipatikana kama amekufa. I think sahii ni kama amemaliza mwaka. Sasa inasemekana, imagine Senje anaenda TikTok. Anasema Kamati alikula pesa ya Mwanakombo surely. Na to make the matter worse, Senje anasema ati alikuwa kwa hiyo WhatsApp group ati chini ya maji. Yani Senje, do you have evidence? Hata hiyo kitu haina shida. Ile kitu inaniuma sana ni ingine yenye unaambia Kamati ati anafanyanga nini. Yani kitu hata mimi mwenyewe siwezi tamka Senje. Surely. Senje, why don't you just respect yourself and respect others? Eh? Kwani mnalipwa pesa ngapi kule TikTok jamani? Aki sioni tukienda far kama hiyo ndio, kama tutakaa hivyo, sioni tukienda mbali. And I'm sorry to say this. I'm not happy about what is happening. Kamati sahi amewaambia mtu yeyote akipata shida aende asaidiwe na Senje. Kamati mwenyewe akasema hivyo. Mi mwenyewe nilisikiza hizo video na badala ya Senje adelete tu hizo video, hataki kudelete video. Niambie ni watu wangapi watastitch hiyo video, hizo video za Senje na vile ni mbaya. Yani ameanika Kamati ni kama ako uchi, ni kama aliona uchi wa Kamati sijui. Why? Why don't we respect our brothers and sisters? Senje, please, I beg you in the name of the Father, please, naomba tu udelete hizo video na uachane tu na Kamati jamani. Guys, imagine silence is the best weapon. Mimi hata mliona mtu alikuja hapa, eh? My fellow content creator akaanza kunitusi, alinitusi sana na mimi nilinyamaza. Does it mean because I had to keep quiet and quit from that drama, does it mean I was full? No, I was not full. Sometimes we have to keep quiet. Can you please be fighting your battles with... Hey. Ni nini sasa hii yenye naona TikTok jamani? Na ndio maana sipendi TikTok. And I blame Senje. Na mublame. Kwa nini aende atusi Kamati hiyo matusi yote? Yaani ni kama yani hiyo matusi yote ilitoka wapi? Ilianza aje?
Senje hata sahi akishikwa apelekwe police station, ako na evidence ya kwamba pesa ya Mwanakombo ni Kamati alikula yenye ilichangwa. Ako na evidence ya hizo vitu chafu chafu zingine zenye alikuwa anasema zenye sitaki kutaja hapa. Kama you have been following what will, na Senje anaingia kwa live, yani anatusiana matusi ingine mimi mwenyewe siwezi. Yani, wacheni, by the way, wacheni kuingiza wazazi kwa TikTok. Wacheni kuingiza wazazi kwa matusi. Mtu akikosana na fellow Kadama aende adeal na fellow Kadama. Respect wazazi hata kama ni mzazi wa nani. Respect is what we want. Respect is what we want. Yaani Senje mpaka anatusi wa mama wa watu matusi mbaya mbaya. Na anasema hakuna alafu remember the power of tongue. Remember the power of tongue, guys. The power of tongue. I hope mmeni understand. Senje amesema tena, hata nikikufa Kamati wewe usiwahi nisaidia. Nikikufa saa hii usiwahi nisaidia. What is that surely? The power of tongue, be very careful please. Tafadhali, mimi I don't know what to say. Lakini naona tu mkifanya vibaya. That is not the way we are supposed to be solving some issues. Namba ya Kamati inakuanga kila mahali, sio Facebook, TikTok, sijui Instagram, kila mahali inakuanga huko. Mbona Senje asiende tu achukue namba ya Kamati amwambie sijui nini na nini na nini? Mbona mnaleta hizi ma issues social media? Aibu kubwa. Ni aibu. Imagine mimi guys, muliona niliwaekea hizo video hapa. Unajua mimi najua kunini kufile document. Hata akizidelete nitakuwa tu naziangalia hapa. Naona hizo matusi zote. Na Senje amekuwa sijui kama mnajua MC Nimbo. Senje amekuwa tu akitusi MC Nimbo kila saa. Sasa naona ameingililia Kamati. Juzi ilikuwa Dama. Hiyo siku ingine ilikuwa ni Susan Eliana. Nyinyi mnachamba watu TikTok, eh? Badala mtu anyamaze tu. Eh? Mnalipwa yani kuharibia watu jina ama ni nini inaendelea TikTok? Si hata ufundishe watu kuosha nunu huko. Ama ufundishe watu kunini vile mtu anafaa aende nyumbani, ama how to save money, ama ufungue ile app ya Alison ujifundishe, na huko ni free, unasoma free, wanakuletea certificate kwa nyumba. Unaweza somea hata bakery, unaweza somea hata home nursing, unaweza somea hata beauty therapy, unaweza tusomea anything. Unaweza tusomea hata teaching, unaletewa nini certificate kwa nyumba badala ya hizo matusi. Yaani hii free wifi imewapotosha kwa shimo yenye hata hamwezi jitoa. Shame on you. Senje, you need to apologize to Kamati, please. Guys, subscribe, share and turn on the notification bell. I love you.